Iko nyingine ambayo inaongoza sasa hivi.
Sasa hivi inaongoza Iringa.
Yes, Iringa.
Yenyewe si ni kama ya pili, halmashauri ya Moshi ni ya pili, sio namba moja.
Nafikiri sio namba moja.
Sio namba moja.
Sasa inapotokea labda Iringa namba 1, labda Moshi namba 2, halafu huko mkoa wenyewe labda ni wa 26, manake kuna namna haujafanya vizuri.
Mm.
Sasa hii mikoa mingine inawezaje? Kuna watu wengine pia wanashindwa kufanya ule usafi ambao tuchukulie mfano tu jiji letu la Dodoma, ambao ukizunguka unaweza ukapita barabarani kutana labda na chupa zimezagaa, vyakula vimezagaa.
Mm. Mm.
Tatizo linakuwa wapi? Na kuna wengine wanaweza.
Na vigezo pia ambavyo huwa vinatumika pia kuipa sasa tuzo ama kuipa tuzo halmashauri husika kwamba inaongoza kwenye masuala mazima ya usafi.
Sawa. Kwa ujumla unajua masuala haya ya usimamizi yanataka wakati mwingine ni ule utamaduni kama alivyosema mwenzangu kabla.
Mm.
Ni ule utamaduni, watu wakishajengewa utamaduni wa kuelewa swala la utunzaji wa taka, basi ni rahisi kuweza kuziondosha taka.
Mm.
Na katika swala la usimamizi wa taka kuna vitu kama vinne ambavyo vinaweza kutuongoza. Kwa lugha ya kitaalamu unaweza ukasema kwamba huwa kuna 4 R's.
Mm. Mm.
Kuna R moja, R inasema reduce. Reduce kwa maana kwamba kama ulikuwa unatumia kitu,
Mm.
ulikuwa unatumia hicho kitu, kwa mfano chupa za plastiki, kwa mfano hapa naona kuna mfano mzuri lakini kuna mfano mbaya.
Mm. Mm.
Nimeingia hapa nakuta kuna chupa kubwa la maji ambayo mnatumia, ingawa kuna baadhi tena kuna chupa ndogo ndogo, lakini uamuzi mkubwa wa chupa kubwa unapunguza taka mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapofanya hivyo, kwa maana kwamba mtajijengea yenyewe utamaduni wa kupunguza taka kule mtaani.
Mm. Mm.
Ukija kwenye na reuse, pengine ile chupa utaitumia tena kwa mara ya pili.
Mm.
Lakini kuna recycle, ndo recycle na recover ndo hiki kitu mwenzangu ambaye alizungumza kwamba sasa taka inaweza ikabadilika ikawa rasilimali, ikatumika tena kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo bado tuna kazi kidogo ya kujengea watu uelewa, ili baadhi ya maeneo, ili kujua kwamba swala la taka ni swala ambalo linahitaji taratibu za kubadilika kwanza kitabia. Tukishabadilika kitabia, basi tunaweza kuondosha hizo taka. Lakini tukija kwenye masuala ya vigezo, kwa mfano hizo tuzo mnazozizungumzia zilitolewa na Wizara ya Afya.
Mm.
Kwa hiyo zilikuwa zina vigezo vyake.
Mm. Kutoka Wizara ya Afya.
Ingawa hata ofisi ya makamu wa rais kwenye huu msimu ambao tunakwenda wa hii wiki ya mazingira ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Jafo,
Mm. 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 Mm.
basi kutakuwa na tukio pia la utoaji zawadi kwa watu ambao kwenye baadhi ya mikoa ambayo imefanya
Mm. Kutakuwa kuna tuzo manake. Mm.
baadhi ya mikoa ambayo imefanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atakwenda kutoa.
Mm.
Lakini hiyo yote huwa ina hii ya ofisi ya makamu wa rais haendi tu na taka na nani na masuala ya usafi, inaenda na masuala pia ya jinsi ya utunzaji wa mazingira kwa ujumla.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa ni pamoja na upandaji miti, kupendezesha maeneo.
Mm.
Kuna watu kweli ukifika mahali unaona kabisa watu wanaubadilisha mji, kuona kabisa sura ya mji imebadilika kwa sababu ya ile mandhari ya utunzaji wa mazingira kwa ujumla.
Mm. Mm.